Mimi naitwa Dr. Hameim Muhongo, ni katibu wa kamati ya uzinduzi wa kitabu cha historia ya Kigoma. Kama kamati tumekipitia kitabu, tumeona kuna umuhimu wa hiki kitabu Watanzania wakielewe, sio wa Kigoma tu, kwa sababu mambo yanaelezwa kwenye kitabu hiki, kuna mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa na mwenendo wa nchi yetu ilivyoanza kabla ya uhuru, baada ya uhuru na wakati wa kupigania uhuru. Kwa hiyo sisi kama kamati tumekipokea hiki kitabu kwa sababu kina mafunzo haswa kwa vijana wetu ambao wengi hawajui historia. Kwa mfano, huko nje watu Kigoma hawaijui kuna potential, yani kuna vitu gani ambavyo vya maana viko Kigoma. Lakini hiki kitabu kimeainisha jinsi watu walivyopambania uhuru, kimeainisha uchumi wa Kigoma uko wapi, ambao pia unaenda kuwa uchumi wa nchi. Kwa mfano, tuna ziwani kule kuna dagaa ambao wanahitajika dunia nzima. Watu hawajui kwamba dagaa wa Kigoma wanauzwa nje. Kwa hiyo vijana wajasiriamali pia watafaidika kuwa na elimu kama hiyo kwamba kumbe tuna vitu ambavyo vinahitajika nje. Kwa sasa hivi wanajifanyia tu, lakini wakisoma hiki kitabu watajua Kigoma ina mali za aina gani, kwa sababu historia imeonyesha kabisa kwamba tuna rasilimali mbalimbali. Kigoma wanapatikana wale chimpanzee ambao hawapatikani sehemu zingine. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na hiki kitabu. Nadhani umuhimu wa hiki kitabu ni kwamba kitafungua vijana ambao wanaishi kwa kudhania, wanaishi kwa kusikiliza hadithi za njiani. Sasa watajua kwamba Kigoma kuna moja, mbili, tatu kama hivyo. Tuna national park ambayo ya aina yake, tuna ziwa ambalo ndio kuna yani samaki yani aina nyingi kuliko maziwa mengine, lakini tuna dagaa ambao wanahitajika nje, lakini pia tuna zao ambalo ni muhimu sana kwa taifa la mchikichi. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yameandikwa kwenye hiki kitabu. Kwa vyovyote vile, Mtanzania mwenye akili timamu akisoma lazima atatoka na kitu, kwa sababu kuna vitu vingi hapa Tanzania. Hakuna mkoa ambao una kitabu kizuri chenye historia kama hiki. Vijana wengine wanataka kupambania maisha lakini hawajui kuanzia wapi. Lakini akisoma hiki kitabu ataona fursa zilizopo katika mkoa wa Kigoma. Kuna fursa za aina nyingi ambazo vijana wengi hawavijui. Kwa hiyo kwa kupitia kitabu hiki vijana watajua aende kati ya fursa ambazo ataziona aende wapi. Kwa sababu kuna fursa za uvuvi, kuna fursa za madini, kuna fursa za kilimo. Hizo zote vijana wengi wanaishi kwa kuhadithiwa tu, lakini sasa watakuwa na kitu cha kuonyesha kwamba bwana, nimesoma hapa kuna hiki na hiki na hiki, ngoja mimi nijaribu hiki. Mwingine anasema hapana, ngoja nijaribu hiki. Kwa hiyo mimi na imani hiki kitabu baada ya kusambaa kuna mabadiliko ya kiuchumi kwa vijana wetu haswa wanaoishi Kigoma, kwa sababu baadhi hawajui fursa walizonazo. Wanazozifanya ni zile za mazoea. Kama mama alikuwa anauza mawese, basi anaendelea mawese. Hajui kwamba akienda kuvua dagaa anaweza kapeleka nje ya nchi. Hajui kwamba kusini huku kuna madini ya kila aina. So kama kuchimba dhahabu sio lazima aende Geita, hata Kigoma ipo. Kwa hiyo hiki kitabu kinazungumzia hadithi ya mkoa, lakini na fursa zilizopo katika mkoa huu. Hii itawafanya wale vijana ambao wanataka kujaribu maisha waweze kufanya nini? Kujaribu.
Kuna watu wanauona mkoa wa Kigoma kama mkoa usioendelea licha ya hadithi hizo nzuri za kwenye kitabu, ukilinganisha na mikoa mingine ambayo hivi karibuni imekuwa na kasi kubwa ya maendeleo. Kwa nini Kigoma iko kwenye makundi ya mikoa isiyoendelea?
Swali lako zuri. Mimi nataka nikuhakikishie mwandishi kwamba mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali. Watu walikuwa wakihamishiwa Kigoma au Mtwara kama adhabu. Lakini nikwambie marafiki zangu waliohamishiwa Kigoma hawakutaka kuhama. Kwa hiyo watu wanavyosikia nje na uhalisia haupo. Sasa hiki kitabu kitawafundisha. Watu walikuwa wakihamishiwa Kigoma, anakasirika anapokwenda. Akifika hapa, bwana tukurudishe Morogoro au saa sitoke. Kumbe baada ya kufika wamekuja kugundua kuna nini Kigoma. Kwa hiki kitabu kitasaidia sana kuelimisha watu.
Kwa sababu watu wana fikra au wana mawazo tofauti na uhalisia wa Kigoma. Na ndio maana nakwambia wakati mimi niko mtumishi wa serikali, watu waliohamishiwa Kigoma walikuwa wanachukia. Lakini akifika hapa hataki transfer tena, kwa sababu tayari ameshaona fursa zilizopo. Sasa huko nje hizo fursa hazijulikani, ndio maana umuhimu wa hiki kitabu. Kwa mfano tumeambiwa hapa kuna samaki wa mapambo ambao wanahitajika duniani kote, wengi wanapatikana Kigoma. Sasa kama mtu yuko nje ya Kigoma hajui iko kitu. Akifika hapa akisema ajaribu kuuza samaki wa mapambo anapata hela, hahami. Kwa hiki kitabu kina umuhimu kwa sababu kinajaribu kufungua